Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea habari kuhusiana na tukio ambalo limehappen huko mitandaoni na hili linamhusu Harmonize Konde Boy na Vanessa Mdee. Nadhani kila mtu atakuwa anamfahamu Vanessa, amekuwa ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana hapa Tanzania katika upande wa music industry miaka kadhaa iliyopita. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba alikuwa ni one of the best female artist hapa Bongo akiwa anakwenda kwa jina la V Money. Sasa Vanessa bwana, tunafahamu kwamba ameamua aachane na mziki kwa sasa hivi, hususan ameanzisha familia, amekuwa mama, yuko katika majukumu hayo tokea alivyokuwa katika mahusiano na kijana wa Kimarekani mwenye asili ya Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Rotimi. Nadhani watu wengi sana wa Tanzania wengi sana watakuwa wanamfahamu Rotimi ni nani. Bwana, tulimuona katika series ya Power, lakini pia tukamwona katika Coming to America Part 2 akiwa ameigiza na Eddie Murphy. So at the end of the day ni kwamba huyu Rotimi ameamua bwana kumwambia, nadhani ni kitu ambacho amekubaliana kwamba Vanessa alee familia, Rotimi afanye mambo mengine kwenye entertainment industry, na hicho ndo kitu ambacho tunachokiona sasa hivi wakiwa wana watoto kadhaa. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba Vanessa sasa hivi ni mama wa watoto zaidi, ana watoto wawili kama sikosei, lakini pia maisha yake inaonekana wazi kabisa yamebadilika in a very positive way. Anaonekana yuko na amani, yuko na furaha, anaenjoy maisha, hana stress hata kidogo ambazo tunaziona huku mitandaoni. Na kikubwa ni kwamba ameshare achievements zake, personal achievements ambazo yeye yuko nazo, ambapo hizo achievements ambazo amezishare Vanessa zina relate na vitu ambavyo amekuwa akiviposti Harmonize hivi karibuni tokea alivyoamua kuwa katika mahusiano na Abigail Chams. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba siku ya jana na juzi hapa Trend TV tulikuletea habari kuhusiana na maamuzi ambayo Harmonize alikuwa ameyafanya ya kuamua kuacha pombe. Yaani Harmonize yeye mwenyewe aliamua kuweka wazi kwamba imembidi aache sigara, na sababu ya kuacha sigara ni kwamba mpenzi wake hapendi kumuona akiwa yeye anavuta sigara, hapendi mambo ya mioshi. Umeona? Na mpenzi wa Harmonize nadhani kila mtu anamfahamu ni mwanadada anayefahamika kwa jina la Abigail Chams. Sasa Abigail ndo aliyemshawishi Harmonize kuacha kuvuta sigara. Kwa hiyo Harmonize ameamua aache sigara, lakini sio tu kuacha sigara, ameahidi kwamba yuko mbioni pia kuacha kunywa pombe. Sasa basi, upande wa pili huku kwa Vanessa ni kwamba ameshare picha hivi karibuni katika ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa ameenda zake kuangalia movie, nadhani utakuwa unafahamu kwamba Moana Part 2 imetoka. Na baada ya Vanessa kuonekana akiwa ameenda kuangalia movie, amepiga picha then ameziweka picha takriban 9. Sasa katika hizo picha 9, mojawapo ni screenshot ya Twitter ambayo Vanessa alitweet akaandika kwamba 5 years alcohol free, glory to God. Yani Vanessa aliposti hiyo tweet, amepiga screenshot then akaiposti katika moja kati ya slide zake huko Instagram. Umeona? Ameandika kwamba 5 years alcohol free, glory to God, akiwa anamaanisha kwamba sasa hivi bwana ni takriban miaka 5 sasa imefika na hajanywa pombe. Umeona? Yani miaka 5 Vanessa imepita hajatumia kilevi cha aina yoyote. Sasa kutokana na achievement hiyo ambayo yeye Vanessa ameishare, ni kwamba wadau mbalimbali katika mitandao ya kijamii wamekuja kumsupport, na kwa mfano hapa kuna brother anaitwa Sky ameandika kwamba congrats V, I miss our interviews, hope one day you will grant me with one. Umeona, akiwa anamaanisha kwamba hongera sana Vanessa, na nimemiss sana zile interview ambazo tulikuwa tunafanya na natamani siku moja utanibariki tena interview nyingine. Na Vanessa akaja akajibu akasema kwamba of course my brother. Haya, DJ LB amecomment hapa ale haleluya. Vanessa amekuja amelike, alafu Harmonize naye pia amekuja kucomment, alafu Rotimi mwenyewe pia ambaye ni mpenzi wa Vanessa Mdee na yeye naye pia amekuja kucomment hapa. Umeona bwana eh? Haya, kwa hiyo waliokuja kucomment hapa, kiukweli comment za ma celebrities ni nyingi sana, lakini nataka nikusomee kwanza baadhi ya ma celebrity ambao wamekuja kucomment kabla sijafika kwenye comment ya Harmonize ambaye naye pia ni mlengwa kwa sababu naye pia ameplani kuacha kunywa pombe hivi karibuni. Huyu hapa Miriam Odemba amesema kwamba I'm so proud of you my little sister, yani najivunia sana wewe mdogo wangu Vanessa Mdee, you are so strong, yani wewe ni shupavu.
I'm so happy to see you taking care of yourself, bravo. Akiwa anamaanisha kwamba ninajisikia vizuri sana kukuona ukiwa unajijali wewe mwenyewe. Haya, mtu mwingine amekuja hapa ameuliza Rotimi hanywi pombe? Alafu Vanessa kaja kajibu hatunywi. Aha, huyu hapo mwingine anaitwa Sonia amesema kwamba you are so gorgeous mama Iman. Huyu ni Sonia yule mtoto wa Mona Lisa. Alafu Vanessa akaja akajibu kama wewe my sweetie. Huyu hapa anaitwa Kijipu Uchungu Wana anasema kwamba bwana kwamba pombe kwako ilikuwa ni big deal sana V. V akaja akajibu akaja akasema kwamba no, but matumizi yoyote ya kilevi chochote kwa kuondoa stress sio kitu kizuri. Umeona eh? Huyo ni Vanessa. Rotimi amekuja hapa amecomment, ambaye huyu ni mpenzi sasa wa Vanessa, amekuja amecomment hapa ameandika too lit. Alafu Vanessa akaja akajibu aye hi baby. Alafu Harmonize sasa na yeye naye pia amekuja kucomment hapa ameandika kwamba but this drinking trust me did. Alafu akaweka pale emoji ya kucheka. Umeona eh? Sasa hiki Kiingereza alichokuja kucomment Harmonize hapa ni kwamba hakieleweki. Watu walikuwa hawajaelewa alikuwa anamaanisha nini. Umeona eh? Lakini ndio hivyo hivyo bwana Harmonize amekuja kucomment broken English ambapo Vanessa amekuja kuijibu. Lakini kabla Vanessa hajaijibu, Watanzania wengine wamekuja kwanza kumsema Harmonize kwamba ameandika Kiingereza kisichoeleweka. Maana Harmonize ameandika kwamba but this drinking trust me did. Umeona, naona hapa kuna baadhi ya vitu hapa Harmonize ya kumalizia. Kuna baadhi ya vitu hapa hakuwa ameviandika. Umeona, kwa hiyo imepelekea, yani kuna baadhi ya vitu amemiss kuviandika, maana imepelekea hii sentence yake isieleweke vizuri. Kwa hiyo wadau hapa wamekuja kuuliza kwamba bwana hiki ni Kiingereza cha wapi? Kuna mtu amekuja kucomment hivyo kwenye comment ya Harmonize kwa mtu anasema kwamba bwana bro please erase. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba tafadhali Harmonize hii comment bora ungeifuta, umeandika vitu havieleweki. Kwa mtu kwamba bwana I wonder. Kwa sababu bwana which kind of English is this? Akiwa anamaanisha kwamba hiki ni Kiingereza gani, cha wapi? Ni Kiingereza cha aina gani? Umeona watu wengi sana hapa kiukweli ni kwamba wamekuja hapa wameandika kama vile jamaa bwana amechapia. Umeona bwana eh? Kwa hiyo watu wengi sana hapa wamekuja kumcheka. Umeona eh? Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba Harmonize sijaelewa kamaanisha nini? Kwani ni lazima uandike Kiingereza while hujui unachokiandika wala kumaanisha? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu da bwana Kasongo, mbona wewe kaka umekosea, umeandika vitu gani hapo havina maana? Kwa mtu hapa amekuja kuuliza Harmonize umesema kuna mtu anasema ila Harmonize bro, which kind of English is this? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. So Vanessa yeye imebidi tu aje amjibu hivyo hivyo Harmonize. Vanessa amekuja hapa amejibu comment ya Harmonize, amesema kwamba Harmonize usijali kaka, mimi nimekuelewa, lakini no, he is not drinking either. He is 1 year sober too. That's how we roll. God is good. Akiwa anamaanisha kwamba Harmonize, mimi nimekuelewa kaka, ulichokuwa unakimaanisha, lakini nachotaka kusema ni kwamba na yeye pia nadhani Vanessa amemuelewa kwamba Harmonize alikuwa anauliza kama Rotimi naye pia hanywi. Kwa hiyo Vanessa amekuja kujibu kwamba Rotimi na yeye pia hanywi. Na yeye pia ana mwaka sasa hivi ameacha pombe na Mungu ni mwema sana kwao, na hivyo ndivyo wanavyoishi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa wadau bwana wamekuja hapa wamesema kwamba Harmonize amejichanganya. Hiyo ndo moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni, lakini at the end of the day Vanessa anyway amekuja kutoa jibu kwa Harmonize, japokuwa watu wengi sana wamekuwa wakimuandama kumsema kwamba amechapia, lakini Vanessa amemuelewa hivyo hivyo na amemjibu. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.